Na mwema Mashirima Kapombe, tunakuja moja kwa moja toka gatuzi la Samburu kuweka swala hili zima la ajira kwenye kaunti kwenye mizani, siku chache baada ya tume ya uajiri wa wafanyikazi wa umma PSC kuweka ripoti yake wazi iliorodhesha baadhi ya makabila kujumuisha serikalini kwa asilimia kubwa, huku mengine yakifungiwa nje. Na tunao wakazi hapa kubaini hali hiyo katika serikali ya gatuzi hili. Kaunti inapoajiri wafanyikazi, je, kuna usawa?
Kuna usawa. Nimejaribu kuona kwa sababu mimi nimekuwa ni mtetezi wa wanyonge, nimeona ni kama ratili iko sawa. Ninaona ni kama wakati huu wamejaribu kuweka watu pamoja na ameanza kuajiri watu, na ukiona hata kulingana na sisi walio wachache kama mimi mwenyewe, mimi naitwa Amu. Mimi nimezaliwa na kabila tofauti sana. Nimezaliwa na Muhindi na Kikuyu na nikawa Msamburu. Lakini sasa saa zingine pia mtuangalie sisi ajira county ijaribu kutupatia, kwa sababu hata sisi tulijikuta tumezaliwa Samburu.
Kwa majina naitwa Daisy Losokoyo, mkaaji wa Samburu. Ninaona kama kuna usawa, maana katika venye mimi naishi Samburu, naishi kule ndani mashinani, na vile walivyofanya kuchakua watu 7 kule mashinani, hawakuangalia huyu ni kabila gani wala ni nani, walichakua na usawa ikaja. Naona sasa vile wanavyofanya gavana ya kaunti anafanya usawa, maana wale watu 7 waliochakuliwa kule mashinani imewafanya tukaona kaunti iko sawa, sio sawa na ya zamani, maana ya zamani walikuwa wanachakua watu wake, campaigners yake, lakini huyu amekuja mashinani kuchakua wale wanaaminika kule mashinani, kaanza kufanya kazi na kaunti.
Mimi ninaona ya kwamba tunapoangalia kila mrengo wakati inapopita kwa upande wa siasa inatafuta watu wake wale walifanyia kampeni, wanaweka kipaumbele katika hata waangalii masomo, kwa sababu tuko na watu wengi wamesoma, hawapei position ile inayostahili. Kwa hivyo ningeweza kuambia ya kwamba hiyo wanasema usawa, mimi sioni hiyo kabisa, kwa sababu tangia hii miaka karibu 11 iliyoendelea, mimi ninaona kama ujulikani, pepa zako weka kwa utafutie kazi ya kufanyia, kwa sababu kaunti kwa ukweli, kama ujulikani ama uko kampeni ya mtu fulani, haupati kazi. Wewe unaweza kwenda kufanya interview, ukimaliza kufanya interview mtu mwingine tofauti ndiye anawekwa, ambayo wewe unatarajia kwamba utapata na hakuna kitu utapata.
Nini kifanyike kuona kunakuwa na usawa katika uajiri?
Jambo la kwanza, waweke faragani, waweke pahali iliyo wazi, waandike watu wakati wanapoandika application wanaenda kutafuta usawa, wanajua ya kwamba huyu ametoka mahali fulani na huyu anataka kuweka mahali fulani, ni lazima wote wapewe kulingana na vile sheria.
Mashirima Kapombe ni sia mseto, kila mwamba ngoma na mtangozi upande wake. Pana wale ambao wanashabikia serikali iliyopo mamlakani kwamba imeweza kuleta usawa katika masuala ya uajiri, japo kuna baadhi ambao wanashutumu vikali na wanajitenga vikali na misimamo kama hiyo, wakiibua pingamizi kwamba hamna usawa, kwani kuna baadhi wanafungiwa nje. Unamjua nani ndiposa ukaweze kupata ajira? Hata kama una vigezo, umeafikia vigezo hitajika, una masomo hitajika, kama haumjui mtu yote ama haumjui mtu mkubwa serikalini, na kwa vigumu kwako kupata ajira, basi stakashada yako au stakabadhi zako zinakuwa tu kusalia kama chapisho la picha. Niruhusu nitie kikomo Mashirima Kapombe.
Naam, shukran Barasa hapo kutoka kaunti ya Samburu. Dhana ni ile ile. Kila unapowasikiza wananchi, kila nikiangalia hizi jumbe, kuna hayo makisio kwamba iwapo hujui mtu basi hutapata nafasi hiyo ya kazi. Lakini Steven, kabla ya kwenda mapumzikoni, kuna hili swala ambalo lilijitokeza kwamba baadhi ya kaunti unapata kwamba kuna watu wameajiriwa zaidi ya nafasi ambazo zipo. Je, tueleze hiyo mikakati ya kusafisha ile sajili ya wafanyikazi inafanyika kivipi na changamoto ambazo zinajitokeza wakati huo huwa ni gani?
Asante sana Mashirima. Kitu moja ningependa kukueleza na nikupatia kwa mfano. Wakati pale Murang'a governor Dr. Irungu Kang'ata alichaguliwa, sisi kama board tuliweza kutembea every sub county tukifanya kitu inaitwa head count. Tunaangalia huyu ni casual anafanya kazi hapa, supervisor wake ni huyu. Na pale kwetu Murang'a tumeweza kuweka wafanyakazi wale tunaita casuals kwa orodha ya mshahara ile inaitwa payslip. Hiyo inazuia kukuwa na ghost workers. Iwapo kunaweza kuwa na mtu ambaye aliajiriwa na njia isiyofaa, hiyo ni kazi ya Public Service Board kuangalia huyo mtu aliandikwa na njia gani ama aliajiriwa na njia gani, na kama sheria haikufuatwa, board inaweza kufuta huyo mtu. Lakini lazima pia board ipitie sheria, sababu kila mtu ako na Ako na haki yake. Lakini changamoto moja ya ghost workers na wafanyakazi wengi zaidi kuliko ile mapato ambayo iko, ni njia moja inaweza kushusha county na kushindwa kufanya maendeleo. Ningependa kukuambia kama pale kwetu Murang'a County tumeweza kuleta mfumo na tunashukuru sana County Assembly yetu ikiongozwa na Speaker Johnson Mukuha. Waliweza kutupitishia policy ya internship programs. Wakaweza kutupitishia policy ya MYS ambayo tunaajiri vijana, tunapea vijana kazi wakuja wapate experience ndio waweze kuenda kutafuta kazi. Pale tukipata, for instance, ningekupatia example, tumeweza kuandika pale nurses. Vijana wametoka colleges na universities wanakuja wanakuwa nurses, tunawapea kandarasi ya mwaka moja under internship program, tunawalipa pesa kidogo ya kuweza kujimudu kimaisha, na hiyo ndio inaweza kutusaidia wage bill yetu inakuwa manageable. Na pia kuweka wale watu kwa orodha ya mshahara inazuia kuweza kupata ghost workers, watu kulipwa mshahara isiyofaa, na pia tunafuata maagizo ya Public Service Commission ambayo inasema tukomeshe kulipa watu nje ya payroll ama kulipa watu na mfumo huu mwingine wa kawaida. Kwa hivyo kama kuna kitu itatusaidia kama nchi ya Kenya na kuweza kupigana na wage bill ni kupigana na ghost workers na kuweza kuajiri watu wakati kuna nafasi na tufuate sheria.
Na huu utaratibu wa kufuta kwa mfano, moja, kuna wale ambao unasema wako kwenye kandarasi ya mwaka mmoja. Kandarasi hiyo ikiisha, kuna zile unions, miungano ya wafanyikazi ambao wanatarajia kwamba hawa ambao wamefanya kazi kwa muda huu basi wanapaswa kujumuishwa katika sasa sajili ya wafanyikazi halisi, sio hawa wanagenzi. Tueleze huo utaratibu huwa unakumbwa na changamoto gani wakati ambapo umepatia watu nafasi ya kandarasi ya mwaka mmoja, lakini inapofika wakati wa kuagana kunakuwa kidogo na mtafaruku?
Ile kitu muhimu ni wakati kwa mfano wakati tunatangaza hizi nafasi za internship programs, huwa tunasema hii program specifically ni ya mwaka moja. Kwa hivyo hata ule kijana akikuja kuchukua hiyo kazi ya nursing, akikuja kuchukua kazi kama lab technologist, anajua nimeenda Murang'a kufanya kazi kwa muda wa mwaka moja. Na hiyo huanga anapewa barua, anapewa appointment letter ambayo pia yeye anaweka sahihi ati nimekubali ndahudumu Murang'a, hospitali za Murang'a kwa mwaka moja. Sababu sio lazima na hakuna mahali sheria inasema ati ukifanya kazi kama internship program lazima uajiriwe pale. Hii ni program ya kuweza kusaidia vijana. Wewe ukipata experience, unakuwa sasa wewe uko na experience, unaweza tafuta kazi mahali pengine.
Naam. Tukisalia na hilo swali la kufuta, maanake Kisii mko na hiyo shida kwamba kuna bodi mpya, hata kuondoa tu ile bodi ilikuwa na changamoto zake.
Yes. Naam.
Kama kamati ya leba mnasaidia vipi ili kuhakikisha kwamba wakati ambapo inabidi mfanyikazi aondolewe kazini hampatani na kesi mahakamani ambayo inafanya hiyo mikakati ya kufuta mtu inakuwa mirefu?
Unajua Mwashirima, ni muhimu sheria kufuatwa kwa jambo lolote. Ingawa kuondoa ile bodi ya zamani ilituchukua muda, lakini tulifuata sheria. Na ndio sababu kotini ilituondolea lawama kwamba tulifanya kazi kulingana na kuambatana na sheria. Na hivyo basi pia ile bodi mpya ambayo inaingia, kama kuna kuondoa ghost workers, lazima wapige msasa sawa sawa, ili mnapoondoa ghost workers kutoka kwa payroll tusipate kwamba kuna cases. Kuna shida ya fake certificates. Unajua Mashirima, wakati ambapo county governments ziliingia, nafasi za kazi zilitangazwa, watu wakaandikwa, wengine kiholela, mwingine anawekwa department na hajui Kitu yoyote ambaye anafanya. Wengine wakaenda kule River Road wakanunua certificates. Kaunti zote, si Kisii peke yake. Sasa kama kuna watu kama hao, sisi kama county government ya Kisii tunasema kwamba ile board isubject zile document kwa EACC na DCI, such that EACC kama imeangalia ama DCI imeangalia kwamba hizi documents ambazo zilitumika kuandika huyu mtu kazi ni fake, yule mtu itakuwa ni vigumu sana kwenda kotini, inakuwa ni vigumu sana.
Naam.
Naam.
Na kuna mwingine hapa kutoka, wacha nisome baadhi ya jumbe ambazo zimeingia hapa. Mmoja anasema mimi ni mkaaji wa Isiolo County, bila Godfather ama hongo huwezi pata kazi kwa county na ukabila umezidi. Marsabit County imekumbwa na mapendeleo ya ukoo upande wa ajira, unapata HR amejaza jamaa na jamii wake wote, na ni swala hata wanasema gavana anajua vizuri. Makali John kutoka kaunti ya Bungoma anasema ni vigumu mno kuwahi kazi katika kaunti kutokana na sababu ambazo ni wazi. Mwanzo kuna kupata ajira lazima uwe ulichangia kwenye kampeni ya gavana aliye mamlakani au upo katika mrengo wake ya kisiasa au uwe mwenye asili yake. Ndiyo falsafa inayojitokeza katika kaunti nyingi hapa nchini.
Naam.
Hii dhana kama bodi za kaunti, mnafanya nini kujaribu kuondoa hii dhana kwamba hizi kazi ama hizi nafasi za ajira zinakwenda kwa wale ambao wako mamlakani?
Naam. Kwa wanaofaa. Naam. Ningependa kusema kwamba kusema ukweli, hizi nafasi za kazi kwa vile ni chache, siwezi sema kwamba hakuna corruption kule counties. Unapata kwamba labda chairman wa board ama ni gavana ama mkubwa yeyote anaweza pendelea mtu fulani, lakini sisi tulipoweka ile board mpya tumewaambia kwamba lazima wafanye kazi kuambatana na sheria na kwa wazi. Nafasi zozote ambazo zitakuwa zinatangazwa katika kaunti yetu ya Kisii tulisema kwamba lazima ziende kwa kila region. 30% tujue ni 30% ni kina nani wameenda to other counties, na hizi zingine ni vipi zinaenda kwa kila sub county, ili tuondoe hii shida kwamba lazima ujuane na mtu, lazima ujuane na mtu ndio upate ile nafasi. Kwa hivyo wako na kibarua kigumu kuhakikisha kwamba kule Kisii County kuna regional balance katika hali katika kuajiri kazi zozote zile.
Steven, ni rahisi kuondoa hiyo dhana kwamba mumeweza kupitia zile stakabadhi mkamchagua yule mmoja ambaye ndio amehitimu zaidi ya wote?
Kwanza kabla nijibu hilo swali, ningependa tu kurudi nyuma kidogo. Kuna swali ambalo ulikuwa umeuliza kuhusu mambo ya kuachisha watu kazi ambao walipata kazi kwa njia zisizofaa ama njia iliyofaa.
Naam.
Wakati bodi inaketi chini, kazi moja ya board ya Public Service Board zote ni kutengeneza ama kitu tunaita abolishment of offices na kutengeneza ofisi. So wakati county budget yake inaonekana haitaweza kulipa wafanyikazi fulani, basi bodi inaweza kaa chini na iweze kuabolish certain offices na watu walipwe kitu tunaita handshake. Ka kitu kadogo na kuambia basi kazi tumeshindwa, shikeni hii kitu kidogo.
Naam.
Ya pili, kama mtu alipata kazi na njia isiyofaa, basi ni kazi ya board kuweza kufuta ule mtu na kumweleza sababu. Sababu uzuri, isipokuwa ni vile watu wengi hawawezi kubali, ukipata kazi kiholela, kusema ukweli ndani yako unajua umepata kazi kiholela. Hata wakati wa kuambiwa enda nyumbani, mtu hana ile uchungu sana, sababu anajua amekuwa akikula vya bwerere. Ya pili, swali ambazo umeweza kuuliza na tumeweza kuulizwa hapo ni ati tutaweza aje kuondoa hili jambo ati kuna mambo ya corruption, kuna mambo ya nini. Jambo la kwanza ni kutangaza nafasi za kazi wazi. Ya pili ni kufanya kitu inaitwa public sensitization. Public sensitization ni kama wakati umetuita hapa mimi na mwenzangu, tunakuja tunaeleza watu njia ambazo mtu hufuatilia ndiye aweze kupata kazi. Tukifanya sensitization, Hata kutoa vitabu za kuweza kufundisha watu na kuweza kueleza watu. Na pia ni vizuri watu waelewe zile nyakati za kitambo ziliweza kuisha, wakati watu walikuwa wanaandikwa kiholela, wakati watu walikuwa wanafutwa kiholela, wakati watu walikuwa wanapata kazi kwa mapendeleo. Kitu ningependa kukueleza leo hii, watu ni wengi wanaweza kuwa wakitaka kazi fulani, lakini watu huwa hawajahitimu. Mtu asipopata kazi ambayo alikuwa anataka sababu hajahitimu, kusema kweli, akienda huko nje ataenda akisema ilipatiwa mtu anajua, mtu anajuana. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe ile kazi ambayo unaomba ama ulikuwa una apply, jiulize kitu ya kwanza, nimehitimu? Ndio, kama nimehitimu basi niweze kuapply. Kama sijahitimu nijue basi hiyo iko na wenyewe, iko na wenyewe, na si wenyewe wamewekwa mahali, ni wenyewe ambao wamehitimu kupata hiyo kazi.
Kuna mmoja hapa alituma ujumbe, ni wawili actually. Acha nisome mmoja hapa. Magii kutoka Vihiga anasema hata kazi ya kufagia mpaka uwe na degree, wacheni kunyima vijana kazi. Mwingine naye akasema kwamba alituma maombi ya kazi lakini akaambiwa kwamba yuko overqualified. Sasa watu kama hao mtawaambia nini?
Sasa kama kwa mfano kazi tunataka watu wa kufagia soko. Alafu kusema ukweli, mtu amesomea nursing, amefanya degree, ama mtu ni engineer, hata kama amekosa kazi, yule mtu akija na kuambia jameni, nipatie kazi ya kufagia soko, hata wewe ambaye unasimamia kwa hiyo kuajiri, utaangalia kweli huyu mtu ambaye ni engineer, nikimpatia hii kazi ya kufagia ambapo atavaa gumboots, atafanya kazi ama hataifanya? Kusema ukweli, hiyo ipo. Kama mtu ako overqualified kwa ile kazi anaomba, unaweza kuambiwa. Na hii kazi, kuna hii jambo inaitwa kazi yoyote. Eti mtu nimeomba kazi kwa kaunti, kazi yoyote. Hakuna kitu kama kazi yoyote. Lazima uwe specific, useme unahitaji kazi gani na kama hiyo kazi imetangazwa au haijatangazwa. Kwa hivyo usiende kwa gavana ama usiende kwa chairman wa Public Service Board ama kwa MC ama kwa MP alafu namwambia nataka kazi yoyote. Angalia kama umesomea, kama wewe ni mwalimu wa ECD, kama kazi imetangazwa, enda tuma ujumbe wa kutaka kazi, kisha utapata, kwa sababu hakuna daktari atakuja kuomba kazi ya ECD na hakuna mwalimu wa ECD atakwenda kutafuta kazi ya nini? Ya kutibu watu.
Naam.
Naam.
Steven, swali hilo, mtu ambaye anasema yeye alituma maombi akaambiwa yuko overqualified.
Jambo ambalo ningependa kukueleza, Kenya tuko na shida ya kazi. Hilo nalo ni jambo la ukweli, sababu wakati pale Murang'a tuna advertise kazi, tunahitaji mtu mmoja na application zinakuja 1,000. Ni kumaanisha hiyo ni dhihirisho tosha kuna uhaba wa kazi, ambavyo ndugu yangu hapa amesema. Kusema ukweli, mtu ako na shahada za wakili amekuja kuomba kazi ya kufagia, ama amekuja kuomba kazi ile ya kada ya chini kabisa. Kusema ukweli, kama nimeketi pale ama wewe umeketi pale, huyo mtu unampoteza njia ama unamuonesha mwelekeo?
Lakini kuna mwingine atasema ni ubaguzi, maanake yuko tayari kufanya kazi.
Sababu wengi ambao wanatafuta hizo kazi, na ndio maana tuko pale tuweze kufanya zile interview. Tunaweza kuangalia mtu anatafuta kazi out of desperation, tunaweza kuangalia mtu anatafuta kazi out of passion, tunaweza kuangalia mtu anatafuta kazi ili tu isemekane yako kazi.
Out of passion.
Na ndio maana huwa tunakuwa na panel ya panelist ambao wanafanyisha interview hizo. Hiyo ndio baadhi ya mambo ambayo huwa tunaangalia. Unaweza kuwa na shahada, lakini tunaangalia kweli ile kazi hautaiweza. Uko na certificate zako, lakini ile kazi ambayo tunatafutia mtu hautaiweza. Ndio maana huwa tukuwa na hiyo panel ambayo it's very independent. Akili yake, akili yangu na akili yangu mwingine ni tofauti kabisa. Na huwa wakati mwingi huwa wakati, na ningependa nieleza vile huwa tunafanya interviews kama pale Murang'a County. Tuko na panel, tunaketi chini, watu ambao wamehitimu, watu ambao wako na qualifications za kutosha. Tunaweza kusikiza candidate anaketi pale na kila mtu anampatia zile alama, anaona huyo mtu Anaweza pata. Alafu hizo alama zinajumuishwa. Kwa hivyo nikuulize, iko vile kweli watu sita wataangalia waone huyu mtu kweli hafai, alafu tuende kujumuisha alama zetu na zikue average. Ni kumaanisha kuna kitu moja ama nyingine tumeona ambayo huyu mtu hajui. Na ni vizuri watu wajue, wakati unaenda interview, wale watu ambao wanakufanyisha interview wanahuanga wanakusoma kuliko venye wewe unajua. Kwa hivyo unaweza kuwa na shahada lakini pale kwa interview uende na ufeli.
Naam. Kuna pia swali hapa
Naam.
Naftali, wengi huwa wanaidhana kwamba kuna msimu ambao utapata kazi kwa urahisi katika kaunti, haswa wakati ambapo kuna mabadiliko ya mamlaka, kwamba kukija gavana mpya basi kutakuwa na tofauti, wale ambao walikuwepo wataondoka na wale ambao walimfanyia gavana kampeni na MCA ndio wataingia.
Naam. Kuna ya naam. Watarudi, wataingia.
Hebu tueleze, huwa inaenda hivyo ama mambo ni tofauti, ni kwamba Wakenya hawaelewi?
La sivyo, mambo ni tofauti. Ni muhimu Wakenya waelewe sheria kwamba kama wewe umeandikwa Mashirima, umeandikwa katika TV station, una contract, kuna labda umeandikwa permanent and pensionable ama uko na renewable contract. Kwa hivyo wewe ni mfanyikazi, na wakati tunapiga kura unachagua wanasiasa, na wanasiasa wana muda wao wa miaka mingapi?
Mitano
Miaka 5. Sasa lakini wafanyikazi wataendelea kufanya kazi. Kwa hivyo ile dhana kwamba baada ya uchaguzi ni kwamba watu wanafaa wapate kazi, la sivyo. Kama kwa mfano kwetu kule Kisii, wakati kulikuwa na change of regime, gavana wetu kwa ule muda wote hadi sasa ameandika watu 34 peke yake, 34 peke yake.
peke yake.
Nao ni mawaziri, chief officers, advisors na county attorney pamoja na public service. Sasa ukiweka na public service board hii ambayo imeandikwa juzi inafika watu kama 42. Kwa hivyo ni lazima wananchi waelewe kwamba kama kuna change of regime ulikuwa umesupport governor, si kwamba wale walikuwa wafanya kazi wanatolewa ndio nyinyi muingie. La hasha. Unangoja kama kuna nafasi inatangazwa na wewe uko qualified kwenye nafasi, uta-apply kama Mkenya mwingine yeyote.
Naam.
Kwa hivyo hiyo dhana iondolewe kabisa kabisa kabisa. Na nirudi kabla sijaendelea kwamba gavana wetu aliyetuelekeza kwamba ni lazima kaunti iwe na usawa.
Kwa hivyo huyu
Hizo nafasi zote amezigawa katika kila sub county, na hakuna sub county ambapo unasema kwamba iko na wengi ama imepata upendeleo kuliko zingine. Na hiyo ndio kitu tunataka ile bodi mpya ifuate wakati ambapo itaajiri nafasi zozote ambazo zitakapopatikana.
Naam, bila shaka naona hapa basi Mary Talam amepata jibu, maana swali lake lilikuwa hilo kwamba kwa nini basi kukiwa na mabadiliko hawawezi kuwa wale wengine wakapata hizo nafasi, wale waliokuwepo waweze kuondolewa.
Naam. Naam, sivyo.
Mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde ili tuweze pia kuwasikiza wananchi kutoka kaunti nyinginezo. Nilikuwa nimekuuliza, je, ushawahi kutuma ombi la kazi kwenye kaunti, ilikuwaje? Tueleze ni kaunti gani na ilikuwaje kwako wewe? Je, ulipata nafasi hiyo ya kazi ama ulifikia wapi katika utaratibu huo wa kutafuta kazi? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti.